Usiishi kwa kufuata sheria za nchi au kinachoitwa sheria za nchi. Ishi kwa kufuata sheria mama iliyokuumba ambayo ni vitabu vitakatifu kama Biblia na Qur'an tukufu. Mko baadhi ya watu mnaweza mkasema, oh, unapotosha umma, unaambia watu wasifuate sheria. Hii ni kwa sababu zinazoitwa sheria za nchi ni kitu kinachoweza kupindishwa kwa manufaa ya mtu fulani. Lakini Biblia hata ukiipindisha yenyewe bado ina nguvu ya kujitetea yenyewe. Qur'an hata ukipindisha ina nguvu ya kujitetea yenyewe. Tunazo sheria, tunazo katiba, tunayo miongozo, lakini bado wanakuweko watu wanaoikanyaga miongozo ile, wanazokanyaga katiba zile, wanaokanyaga sheria zile ili wapate manufaa fulani. Nikupe mfano, kufungwa kwa mchungaji Mbarikiwa, kile kitendo cha kufungwa moja, aina ya kosa lake liko na adhabu mbili, kifungo na faini. Na kwa kuwa mtuhumiwa alishtakiwa mara ya kwanza, aitakiwa apewe faini, akishindwa kulipa ndo afungwe. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ameshtakiwa kwa kuendesha taasisi ya haramu sawa na kifungu cha sheria namba 25 cha Society Act chapter namba 337. Ukisema taasisi haramu, maana yake kitu haramu huwa kinajificha. Huwezi ukasema mtu alikuja ofisini kwako kuomba usajili ukamnyima bila kumwambia sababu. Mwisho yote unakuja kuita taasisi haramu. Hapa katikati kinaonekana kitu ambacho ni kwamba ni sheria zenye uwezo wa kupindishwa sawa na mtu anavyotaka. Ni sheria ambazo mtu akijisikia akiona ni kama kwa sheria hii inaweza nikapata manufaa, anaipindisha anavyotaka. Na tufahamu neno hili kwamba Biblia ni ukweli kuliko ukweli mwingine wote. Wako watu kwenye Biblia walifungwa kwa kuonewa. Lazima mfahamu kuonewa pia ni sehemu ya maisha. Kuonewa kupo. Isiwe kila mtu anaamini tu kwamba hamna, huyo bwana ilikuwa haki yake, alitakiwa afungwe kwa sababu mko orokole mnashangilia, alitakiwa afungwe bwana. Kweli anaongea sana, mara sijui anatukana watumishi, mara kilikwenda kirudi. Unajiuliza hao lokole kwao, yani kwao bora nini? Bora mlevi anaelewa kwa mujibu wa sheria au bora tunaotaja Mungu kinyume na sheria? Bora nini? Bora ambaye analewesha watu kwa mujibu wa sheria au akiwa na vibali, au bora anayeabudu bila vibali? Kwa nini nakwambia bora anayeabudu bila vibali? Kwa sababu vibali wanavitoa wao kwa manufaa yao na kwa tija yao, wanaweza wakaamua kunyima vibali. Kwa mimi siwezi nikaacha kutaja Mungu nirudi kwenye kuzini, nirudi kwenye kunywa pombe kwa sababu kuna mtu anaitwa serikali amekataa kunipa kibali. Never. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nitataja Mungu. Whether I am in my room, nitataja Mungu. Whether niko polini, nitataja Mungu. Niko nyumbani, nitataja Mungu. Na nyumbani wanaweza wakaja watu kunitembelea, niko nyumbani kwangu, nataja Mungu. Ah, mbona umevaa hiyo nguo? Nguo si ni ya kwangu. Kwani nguo si mtu, kila mtu anavaa anavyotaka. Ndio maana kuna wengine wanavaa mini skirt either akiwa nyumbani, akiwa mtaani, akiwa popote. For my side nimeona this is the better clothes, I prefer it, nimependa. Kwa hiyo mwisho yote ni kwamba ni bora mtu anayetaja Mungu bila kuwa na kibali kuliko mtu ambaye anakunywa pombe akiwa na leseni au ana kibali. Narudia tena, ni bora kutaja Mungu bila kuwa na kibali kuliko kunywa pombe ukiwa na kibali. Ni bora kutaja Mungu ukiwa hauna kibali kuliko kuwa kahaba ukiwa una kibali cha ukahaba. Kwa sababu mwisho wa yote maandiko na Biblia ndio ukweli kuliko ukweli mwingine wote. Hayo ni maisha atakayopelekea mtokee kwenye aibu. Wewe ni waziri, wewe ni rais, Wewe ni mbunge, wewe ni mtu yoyote ule, una nafasi yoyote, bila kujalisha maisha unayoishi yatapelekea ukatokee kwenye moja kati ya eneo baya. Why? Kwa sababu unaishi maisha ya kujiendekeza kufanya maovu, kujiendekeza kufanya vitu ambavyo vitakufanya utokee kwenye aibu ya milele. Kwa hiyo mimi niwaambie watu wa Mungu kwamba mmekuwa ni watu ambao mnashangilia Bwana bora Mbarikiwa alifungwa, lakini mimi nasema ni bora Mbarikiwa aliyefungwa akiwa anaabudu Mungu bila kibali kuliko ninyi mlioko uraiani mkiwa mnakunywa pombe, mnalewa, mnazini kwa vibali, mkiwa na vibali au mkiwa mmehalalishiwa vibali vya kunywa pombe, mkiita kwamba ni tumepewa leseni. Okay, fine, sio shida. Tunafahamu kweli hata michakato usajili, kusajili kanisa ni jambo gumu kuliko kusajili baa. Mimi ninachorudia kusema ni kwamba ni bora kutenda mema kinyume na sheria ovu, kinyume na sheria zinazotaka kutugeuza watu wote tuwe wa shetani. Ni bora kutenda mema, ni bora kuwa mtu wa Mungu kinyume na sheria ovu, ukafungwa, ukapatikana na madhara mithili ya mtu ambaye ni muovu, kwa sababu tayari sheria yenyewe ni ovu. Kwa sheria ikiwa ovu inabadili wema kwa uovu na uovu kwa wema. Hicho ndicho ambacho kimemdhuru Mbarikiwa. Si kana kwamba yeye kama alikuwa anakosa, hapana. Sheria yenyewe ni ovu. Kwa sababu sheria ni ovu inaubadili wema kwa uovu na uovu kwa wema. Na ni kwa sababu hiyo translation, tafsiri ya kile alichokuwa anakifanya ilitafsiriwa kwamba ni ubaya. Soma kidogo maandiko katika Timotheo wa pili. Kidogo tu maandiko katika Timotheo wa pili 2. Taanzia mstari ngapi hapa? Nitaanzia mstari wa 4. Timotheo wa pili 2, nianzie mstari wa 4. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Mstari wa 7. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Nami katika hiyo Injili nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya. Paulo huyo anaongea, nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya. Mnaongea nini nyie? Mnaongea kitu gani nyie? Mnaongea kitu gani? Kwenye dunia hii tunayoishi, alimadamu utasimama na kweli ya Mungu ukawa mwema, ukawa mwema, lazima nikwambie utapatikana na mabaya, kwa sababu sheria ovu inatafsiri wema kuwa ni ubaya na ubaya kuwa ni wema. Ndio maana ukuta hata watu wanaotetea rasilimali za nchi, kina Bukusi, kina nani, ni watu ambao wanapitia hali ngumu. Why? Kwa sababu tayari sheria ovu inawageuza wao kuwa wabaya kulingana na sheria zao. Ni vema kutenda mema kinyume na sheria, kinyume na utaratibu, kinyume na kanuni na miongozo miovu iliyotungwa na inayosimamiwa na ovu kwa maslahi za waovu, kuliko kutenda mabaya kwa mujibu wa sheria au ili uiname uendane na sheria. Ego walimwambia mfalme ya kwamba, e mfalme, usikie neno hili, hatuwezi kuisujudia sanamu yako e mfalme, hatuwezi kuisujudia sanamu yako e mfalme. Na kama ni hivyo, Mungu tunayemtumikia atatuokoa, na kama asipotuokoa, basi tanuru yako yakawe moto, ni bora tuangamie. Kwa hiyo mwe mnafahamu hatuwezi kuisujudia miungu yenu vile ambavyo mnakuwa sawa na maslahi.